DW Maoni.
Ninakukaribisheni popote pale mlipo kwenye kipindi cha maoni kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Siku chache zilizopita, Baraza la Usalama wa Taifa nchini Israel chini ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu liliidhinisha mpango tata wa kivita wa kutanua kampeni yake ya kijeshi kwenye ukanda wa Gaza. Chini ya mpango huu mpya, Israel inalenga kuikamata Gaza City ambao ndio mji mkubwa zaidi kwenye ardhi hiyo ndogo ya Wapalestina. Kwa muktadha tu, Gaza City ni mji unaokutikana kaskazini mwa ukanda wa Gaza, eneo linalotambuliwa kimataifa kuwa sehemu ya ardhi ya Wapalestina, ambayo pamoja na eneo jingine linalofahamika kama Ukingo wa Magharibi, inaaminika kimataifa siku moja dola huru ya Palestina itaundwa. Kwenye uamuzi wa hivi majuzi, Waziri Mkuu Netanyahu amesema kuikamata Gaza City kutasaidia kukamilisha malengo yake ya vita ndani ya ukanda wa Gaza, na kubwa kuliko yote ni kulitokomeza kundi la Hamas linaloutawala ukanda huo. Kundi hilo linaloitawala Gaza tangu mwaka 2007 ndio lilizusha mzozo wa kutisha unaoshuhudiwa hivi sasa pale wapiganaji wake walipoivamia Israel Oktoba 7 mwaka 2023 na kufanya mauaji ya kutisha ya zaidi ya watu 1200. Israel ilijibu kwa kuanzisha mashambulizi makali ya kijeshi ambayo hadi sasa yamewaua Wapalestina wanaopindukia 60,000. Tangazo la Israel la kutanua operesheni yake ya kijeshi ndani ya Gaza limepokelewa kwa mshangao na fadhaa miongoni mwa ulimwengu. Hiyo inatokana na ukweli kwamba baada ya miezi 22 ya vita vya tangu Oktoba 2023, wengi walitaraji Israel ilipaswa pengine kutumia diplomasia badala ya nguvu za kijeshi kumaliza mzozo unaoendelea. Mashambulizi yake kwenye ukanda wa Gaza yamezusha lawama kubwa ya kimataifa na hali mbaya ya kiutu inayoshuhudiwa sasa, ikiwa ni pamoja na ukosefu mkubwa wa chakula na mahitaji muhimu, imewafanya hata washirika wakuu wa Israel mfano wa Ujerumani kupigwa bumbuazi kiasi kansela Friedrich Merz alikaririwa mnamo miezi ya karibuni akisema matendo ya Israel huko Gaza hayawezi tena kuhalalishwa. Tangazo hilo la kutanuliwa kampeni ya kijeshi kutoka Tel Aviv limezusha hamkani na maswali mengi kwa hakika. Mathalan, kwa nini hivi sasa operesheni hiyo ndio inataka kufanyika wakati tayari kulikuwa na matumaini ya labda pengine Hamas na Israel zilikuwa zinakaribia kufikia makubaliano ya kusitisha vita? Israel itafanikiwa kweli kutimiza malengo yake inayoyasema, ikiwa ni pamoja na kuwakomboa mateka walio Gaza? Kwa nini yenyewe inapuuza kilio cha kimataifa kuhusu hali mbaya ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza? Vipi kuhusu kundi la Hamas? Linaweza kulazimishwa kuweka chini silaha na kuachana na utawala wake kwenye ukanda huo wa Palestina? Na inawezekana matendo haya ya Israel yakachochea kupoteza washirika wengi zaidi. Kuyajadili hayo na mengi mengine, nimewalika hivi leo mbele ya meza duara kutoka mji wa kibiashara wa Tanzania wa Dar es Salaam, Bwana Charles Makakala. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye makala zake huchapishwa kwenye magazeti yanayosomwa sana nchini Tanzania ikiwemo Citizen. Kwenye mji mkuu wa Iran, Tehran, nimemwalika Abdel Fatah Musa, mwandishi habari wa kimataifa na mtu anayezifuatilia nje ndani siasa za eneo la Ghuba na Mashariki ya Kati. Huko kwenye mji wa mwambao wa bahari ya Hindi wa Malindi nchini Kenya, tumepata heshima ya kujiunga na Profesa David Monda. Profesa Munda ni mhadhiri wa chuo kikuu cha mji wa New York na mchambuzi wa siasa za kimataifa. Profesa ameniambia yuko Malindi kwa mapumziko ya majira ya kiangazi. Karibuni nyote waungwana kwenye kipindi cha maoni.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Mwenyekiti hapa mjini Bonn ni mimi Rashid Chilumba. Ningeomba kwa kweli mniruhusu nianze naye Abdel Fatah Musa huko mjini Tehran kwa sababu ya ule ukweli kwamba yeye ni mwandishi wa habari na anaripoti yanayotokea Gaza, tunaweza kusema kile uchao. Abdel Fatah Musa, tangazo la Israel la kutanua kampeni yake ya kijeshi huko Gaza imepokelewa tunaweza kusema kwa mshangao na maeneo mengine duniani kwa hasira, nimesema kwenye utangulizi. Lakini Israel imetoa sababu, na kwa hakika sababu ni zile zile: kulitokomeza kundi la Hamas, kuwarejesha mateka na kumaliza kile inachokiita yenyewe kitisho kwa usalama wake. Hii hofu na lawama ya kimataifa mara hii kwa nini imekuwa kubwa?
Asante sana bwana mwenyekiti kunipa heshima ya kufungua maoni haya kwa siku ya leo. Kimsingi ni kwamba katika kipindi hiki cha muda wa miaka karibu miwili sasa, Israel imetangaza na kusisitiza kupitia waziri mkuu wake kwamba ina malengo ya kuhakikisha inakomboa mateka wake na inaliangamiza kundi la Hamas. Haya ndiyo malengo makuu ambayo yametangazwa kwa muda wote huu, na kwa bahati Hatujui tuite hivi kama ni nzuri au mbaya, kwa muda wote imeshindwa kuyafikia malengo hayo, kwa sababu mpaka leo bado kuna mateka wa Israel ambao wanashikiliwa Gaza na kundi la Hamas bado linaendelea kufanya mashambulio na kupambana na jeshi la Israel ndani ya ardhi ya ukanda wa Gaza, pamoja na kwamba inajulikana kwamba kundi hilo limedhoofishwa sana. Kwa hivyo Israel kuchukua msimamo huu sasa wa kusema kwamba inataka ilikalie kikamilifu eneo la Gaza kwa hoja kwamba ya kufikia malengo hayo, walimwengu na hata jamii ya kitaifa kwa ujumla wameliona kwamba hiki ni kisingizio tu ambacho kinatolewa tena na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ili kuhalalisha mwendelezo wake wa vita dhidi ya Gaza, vita ambavyo hadi sasa mbali ya kuua Wapalestina zaidi ya 61,000 kupitia mashambulio ya kijeshi, sasa imebainika wazi kwamba vinawaua Wapalestina kwa kuwaweka na njaa pia, baada ya Israel kusimamisha kikamilifu misaada kuingia ili isiingie katika eneo hilo tokea mwezi Machi pale ilipoamua kuyavunja makubaliano ya kusitisha vita iliyofikia na kundi la Hamas. Kwa hivyo unapoitazama hoja kama hii ambayo waziri mkuu wa Israel ameitangaza hadharani na kukiri kwamba anaifanyia kazi, na ukiunganisha na mtazamo wa rais wa Marekani Donald Trump wa kutaka lazima eneo la Gaza lihamwe na badala yake liwe ni eneo la kitalii na kibiashara, haya yote unaweza kuyatafsiri kwamba msimamo wa sasa wa Israel wa kutaka kulihodhi kikamilifu eneo la Gaza hauna lengo jingine isipokuwa kufanikisha mpango huo wa kuifuta kikamilifu jamii ya Wapalestina katika eneo la Gaza.
Abdul Fatah, nitarudi kwako baadaye kukuuliza iwapo unaamini malengo ya kivita ambayo Israel imekuwa inayasema tangu mwaka 2023 bado yana msingi hata baada ya miezi 22 ya vita. Lakini kabla sija kuuliza hilo, nataka nimsikie Bwana Charles Makakala hapo mjini Dar es Salaam. Hiki tunachokiona Gaza hivi sasa, unaweza kusema kimebadili mtazamo wa hata washirika wa Israel? Haikuwa rahisi Bwana Makakala miaka miwili iliyopita kuwasikia washirika wa Israel wakikosoa moja kwa moja. Wengi walikuwa wanasema Israel inayo haki ya kujilinda kutokana na mashambulizi ya mwaka 2023, na nimemnukuu kansela wa Ujerumani kwenye utangulizi, anasema matendo ya sasa ya Israel huko Gaza hayawezi tena kuhalalishwa. Nini kimebadilika Bwana Makakala, kwa maoni yako?
Mimi naona kile ambacho kinaendelea Gaza kuwa ni mwendelezo wa kile ambacho nakiita ni the logic of war. Wakati ambapo vita hivi vinaanza, nilipoona nani Hamas wameingia Israel na kadhalika, nikajiuliza na nilimwambia mtu nilikuwa naye nikasema kwamba hiki ambacho Hamas wamekifanya kitaachilia aina ya vita ambayo hatujawahi kuiona kabla. Wakati watu wamekuwa na nadharia kwamba Israeli inaweza ikafanya tu vita ya muda mfupi na kadhalika, lakini mimi nilikuwa Israeli wakati Gilad Shalit alipotekwa mwaka 2006 na askari 6 wa Israeli wakatekwa. Israeli walikwenda vitani kwa ajili ya kumwokoa askari wake mmoja tu. Sasa hivi ambapo watu wake zaidi ya 1200 wameuawa na mateka zaidi ya 200 wamechukuliwa, nikasema kwamba Israeli imepewa sababu kama ilikufanya kitu ambacho ilikuwa haiwezi kukifanya kabla, sasa wamepewa hiyo sababu. Kwa hiyo kwa kufuata ile logic of war kwamba kwa kile ambacho kilianzishwa kwa hatua ambayo Hamas iliifanya, mimi ninaamini kabisa kwamba ulikuwa ni uamuzi wa hovyo sana kwa upande wa Hamas, kwa sababu ilipaswa itambue kwa uhakika kitu gani ambacho Israeli inaweza ikakifanya, na ndicho ambacho Israeli imekifanya. Mimi sijashangaa hata kidogo. Na sasa hivi baada ya kuwa Israeli anatawala tuseme kama 80% ya eneo la Gaza, tunapoanza kusema kwamba sasa iache isiende kumalizia kazi ambayo ilikuwa imeanzishwa, ambayo maana yake kuachia eneo la Gaza City ambalo ni kama unasema eneo ambalo sasa hivi liko chini ya Hamas ni kama 20% ya eneo la Gaza kwa ujumla. Kusema kwamba Israeli iache sasa hivi, mimi naona kwamba kwa kuangalia niseme historia ya vita, kwa kuangalia malengo, niseme hata matamanio ya watu wa Gaza sasa hivi, ambao kwa kuangalia niseme takwimu za mara ya mwisho wakati vita vinaanza, Hamas ilikuwa inapata sapoti ya kama watu asilimia pengine 45 au zaidi kidogo ya watu wa Gaza. Sasa hivi hiyo imeshuka hadi kwenye 5% hadi 6%. Kwa hiyo kwa matamanio ya watu wa Gaza wenyewe wanaona kabisa kwamba Hamas sasa hivi ni sehemu ya kile ambacho nasema ni tatizo, na tatizo ambalo linapaswa kutatuliwa. Kwa hiyo hata kwa watu wa magharibi, mimi nafikiri mtazamo wao unakuwa naweza kuita ni politically correct, lakini inapokuja kwenye suala la nadharia ya vita, ninaona kabisa kwamba Israeli lazima ikamilishe kazi ambayo imeianza.
Profesa Monda, umemsikia Abdul Fatah Musa na sasa umemsikia Bwana Makakala. Tukichukua hoja ya Bwana Makakala, anasema Israel inachukua hatua hii ya kutanua operesheni yake Gaza kufanya kile Bwana Makakala amekiita kumaliza kazi iliyoianza, ambayo yenyewe inasema ni kulitokomeza kundi la Hamas, kuwarejesha mateka na kulipokonya silaha kundi hilo. Lakini wengi wanaofuatilia mzozo huu wanajiuliza kumaliza kazi ipi baada ya miaka mitatu ya vita ambayo imesababisha vifo vya karibu watu 60,000 wa Palestina kwenye ukanda wa Gaza. Mashirika ya haki za binadamu na misaada wanasema hali ya kiutu kwenye ukanda wa Gaza ni mbaya. Hiki anachokisema Bwana Makakala, kumaliza kazi ukanda wa Gaza, unakielewa Profesa Monda?
Nakielewa bayana na nadhani nakubaliana naye kwa sababu tukiangazia sehemu ya Gaza vile ilivyo wakati huu, Israel inaona ya kwamba ipo na kipaumbele, inatumia vita kama mkondo wa kidiplomasia kupitia vita, na vile Israel imeingia kule Gaza, vile tumeangazia zaidi ya asilimia 80 ya ardhi ya Gaza ipo chini ya makalio ya Israel. Israel inaona ya kwamba inaweza eneza uwezo wake wa kijeshi. Pia tusisahau ya kwamba hatuwezi kuangazia jambo la Gaza pasi na kuangazia siasa za Mashariki ya Kati kwa ujumla. Nasema hivyo kwa sababu Israel inaona ya kwamba inaweza kujiendeleza kijeshi Gaza kwa sababu imeona imebana Iran kupitia usaidizi wa Marekani, imetokomeza kikundi cha Hizbullah kule Lebanon, Wahuthi wamebanwa, na tena kule Syria Assad ambaye alikuwa mshirika wa karibu wa Iran aliyekuwa anatisha tisha Israel pia amepigwa kalamu. Kwa hivyo Israel inaona ya kwamba kwenye eneo nzima ya Mashariki ya Kati ipo na kipaumbele na kazi lazima ifanyike kule Gaza kutokomeza kikundi cha Hamas. Donda ndugu hapa ni amani ya kudumu, picha yake ni ipi? Israel vile inasisitiza mkondo wa kidiplomasia kupitia vita. Vita hivi vitaisha lini? Israel itakalia Gaza muda gani? Na kweli kutaweza kuwa na dola ya Wapalestina ikiwa Gaza imekaliwa na Israel? Na pia tusahau ya kwamba vyama vya mrengo wa kulia kwenye muungano huu wa Netanyahu wanataka tena walowezi pengine wapelekwe Gaza na iwe sehemu nzima ya Israel. Kwa hivyo donda du ni kwamba kwenda mbele Israel itakalia Gaza kwa muda gani?
Profesa, tutajaribu kulijibu hilo baadaye kidogo kwenye kipindi hiki cha maoni mbele ya meza duara. Nataka nipate mtazamo kutoka kwa Abdul Fatah Musa hapo mjini Tehran. Unakubaliana na hii fikra ya kile ambacho Bwana Makakala amekiita kumaliza kazi ukanda wa Gaza? Hii kumaliza kazi ukanda wa Gaza unaielewa vipi Bwana Abdul Fatah Musa?
Maelezo ya Bwana Makakala, kwanza ni ruhusu nitilie shaka au nikosoe, pengine anaweza yeye akatupa marejeo ya hichi alichokiashiria kusema kwamba uungaji mkono wa Hamas hivi sasa ni wa 5% na kwamba kabla ya vita ulikuwa Hamas ikiungwa mkono kwa 41%. Sijui takwimu hizi Bwana Makakala akazitoa wapi, labda anaweza akatufahamisha tukaziona zinakopatikana, kwa sababu kila mtu anajua kwamba Hamas ilishika mamlaka ya utawala Gaza mwaka 2007 baada ya uchaguzi wa bunge wa Palestina ambao uliipa ushindi, lakini kwa bahati mbaya si Israel, si Marekani wala nchi za Ulaya ambazo zilikubali kuitambua serikali halali ya Palestina iliyokuwa ikiongozwa na Hamas kuanzia mwaka 2007. Na ni baada ya Hamas kupata ushindi katika uchaguzi huo ndipo Israel ilipoanzisha mzingiro dhidi ya ukanda wa Gaza na kuzuia vitu mbalimbali vya misaada ya vyakula, misaada ya madawa isiingizwe katika eneo hilo. Ni kwamba Gaza ilianza kuwekewa mzingiro na Israel kabla ya kutokea vita, mashambulio ya aina yoyote mwaka 2007 baada ya Hamas kushinda. Hili ni moja, lakini la pili, unaposema mtu kwamba unatetea na unaunga mkono Israel kumaliza kazi, mtu unapata hofu kuamini kwamba labda pengine unakuwa umepoteza hisia za utu ndani ya nafsi yako, kwa sababu leo hii tunajua kwamba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imetoa waranti mwezi Novemba mwaka jana kutaka waziri mkuu wa Israeli na waziri wake wa zamani wa ulinzi wakamatwe kufikishwa mbele ya mahakama hiyo kutokana na tuhuma za kuhusika na mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ nayo pia imeituhumu Israel kuhusika vile vile na vitendo vya uangamizaji wa Palestina, yani ethnic cleansing. Kwa hivyo hapa ni pahala ambako panatia hofu kuona kwamba jamii ya kimataifa, kama ulivyoashiria katika utangulizi wako bwana mwenyekiti, kwamba hata nchi za magharibi ambazo zote zimekuwa zikiunga mkono Israel, katika kikao cha mwisho cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, nchi nne wanachama ukiondoa Marekani, hata zile za magharibi, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza, zikishirikiana na China na Urusi, zote zimesimama kulaani msimamo wa Israel wa kutaka kulikalia eneo lote la ukanda wa Gaza. Kwa hivyo mantiki ya vita kwanza inakuwa na uhalali pale unapoweza kujenga hoja kwamba je, Israel kimsingi ilikuwa ina haki ya kisheria ya kuvamia ardhi za Palestina? Na ikiwa ilikuwa haina haki ya kisheria kama zinavyosema sheria za kimataifa, maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, linapokuja suala la kwamba watu wowote wanapokuwa wamekaliwa kwa mabavu katika ardhi zao, huwa wana uhalali wa kuweza kupambana ili kukomboa ardhi zao. Mfano wa hili tumeliona katika Afrika Kusini wakati wa enzi za utawala wa Makaburu.
Lakini kwa namna yoyote, Bwana Abdul Fatah Musa, kabla hujaendelea, kwa namna yoyote hilo haliwezi kuruhusu ama kuashiria kwamba ilikuwa ni sawa kwa kundi la Hamas kufanya kile ilichokifanya Oktoba 7 mwaka 2023. Na kwa hakika kwa namna yote natumai hutaki kusema hilo kwamba mauaji ya watu 1200 kwa namna yoyote vile hayawezi kuhalalishwa. Abdul Fatah Musa.
Bila shaka ikiwa mauaji ya watu 1200 yaliyofanywa na Hamas yalikuwa hayawezi kuhalalishika, kabla ya mauaji yale ya 2023 Oktoba 7, tayari wa Palestina walikuwa wameshauliwa maelfu kwa maelfu na jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza na vile vile katika ufuko wa magharibi wa mto Jordan. Kwa hivyo tatizo linakuja hapa kwamba watu kama alivyoeleza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwamba shambulio la Hamas la Oktoba 7 halikutokea kwenye ombwe, ni jambo ambalo ni matokeo ya madhila, mateso ambayo Wapalestina wanayashuhudia sasa kwa zaidi ya miongo 7. Kwa hivyo mtu anapokuja akaliangalia tatizo katika shambulio la Hamas tu, inakuwa ni kwamba haangalii jambo kwa upana wake na kuliangalia jambo kwa haki na kwa insafu. Kwa hivyo tutaposema kwamba Hamas haikuwa na uhalali wa kufanya shambulio la Oktoba 7, inabidi tukiri pia kwamba na Israel haina uhalali kwa miongo yote hii kuzikalia kwa mabavu ardhi za Palestina, iwe ni ukingo wa magharibi au ukanda wa Gaza.
Bwana Charles Makakala, nataka na wewe ujaribu kujenga hoja hapo kwenye maelezo ambayo Abdul Fatah Musa ameyatoa, na nataka uzingatie ule ukweli niliosema kwenye utangulizi kwamba hiki tunachokishuhudia sasa, kutanuliwa kwa operesheni ya Israel kwenye ukanda wa Gaza, hatua hii imechochea wimbi la nchi za Ulaya kwa mfano, ambazo kwa miaka yote zimekuwa washirika wa karibu wa Israel, hata kutangaza mipango ya kutaka kuitambua Palestina kuwa dola huru. Ujerumani hivi karibuni imechagua na serikali mjini Berlin imesema haitopeleka tena silaha kwa Israel zile ambazo inaamini zinaweza kutumika kwenye mashambulizi ya ukanda wa Gaza. Unasemaje?
Mimi nimekuwa nikishangazwa kidogo na kile ambacho nchi za magharibi zinafanya, kwa sababu niliposikia Ufaransa, niliposikia Uingereza, hatimaye Ujerumani, Canada, Australia, kwamba zote zinataka kuitambua dola ya Palestina, unakaa na kujiuliza.
Katika kusahihisha tu Ujerumani, katika kusahihisha tu Bwana Makakala, Ujerumani bado haijatangaza, lakini nchi hizo nyingine ulizozitaja za Uingereza, Ufaransa, Canada na Australia zimethibitisha hilo. Ndio, endelea.
Asante sana. Najiuliza kwamba lengo lao hasa ni lipi, kwa sababu tunapokaa na kuangalia hali halisi katika hiyo Mashariki ya Kati, Tunapozungumzia dola ya Palestina sasa hivi tunazungumzia nini? Kwa sababu ukikaa ukiangalia ukingo wa magharibi sasa hivi unakaa unaangalia unasema kwamba viability ya dola pale ikoje. Lakini kwenye upande wa Israeli kama ambavyo nimemsikiliza nani Abdul Fatah kutoka Teheran, mimi ninakinzana naye kwamba hata tunapoanza kujiuliza kuhusu mjadala huu au mgogoro huu tukaanza kurudi nyuma, tutarudi hadi lini? Kwa sababu utarudi miaka mingi, hatimaye tutaweza kurudi nyuma zaidi na tutaweza kurudi nyuma zaidi. Mwishowe lazima tuchague sehemu gani na kusema kwamba okay, kitu gani kiliweza kuachilia au kutrigger mgogoro ambao tunao sasa hivi. Mimi naamini kabisa kwamba Hamas ilikuwa inajua kabisa kwamba uamuzi huu ni wa hovyo, inaifahamu Israeli wakati wote katika historia yake tokea mwaka 48, Israeli ikishambuliwa inajibu kwa namna ile ile ambayo ni predictable. Kwa nini walitarajia kwamba wakati huu watapata mwitikio ambao ni wa tofauti? Kwa hiyo kwa wao, kwa uamuzi ambao niseme ni haufai kwa watu ambao wanaongoza nchi, wakijua kabisa kwamba wanawafanyia haya au kitakachowapata watu wa Gaza ni hiki, kwa nini walifanya uamuzi namna hiyo? Mimi nawachukulia kama ni watu ambao wako irresponsible na wasiofaa kutawala, na kwa msingi huo ndio maana naona kabisa kwamba hawapaswi kuendelea kuwa katika utawala, na naamini kwamba ndicho ambacho ndugu Musa amezungumza, anasema kwamba references zangu ni zipi na kadhalika. Nafikiri anachopaswa tu ni kugugo kidogo kuhusu kile kinachoendelea kuhusu Gaza na mtazamo wa watu kuhusu Hamas na kadhalika, kuweza kujua kwamba kumekuwa na maandamano mengi ya kupinga Gaza ambayo Hamas inayazuia kwa nguvu nyingi zaidi. Kumekuwa na polls nyingi zinazoonyesha jinsi gani watu wa Gaza sasa hivi hawataki kuendelea kuwa na Hamas. Kwa hiyo wakati wa kuendelea kuzungumza kuhusu Hamas nafikiri umepitwa. Sasa hivi tunapaswa tuanze kuangalia Gaza baada ya Hamas.
Profesa Monda, nimetaja hapa washirika chungu nzima wa Israel wamebadili mkondo. Metaja Ujerumani, Kanada, Uingereza, lakini mshirika mmoja kindakindaki wa Israel, Marekani, imekaa kimya, ikiwa ni pamoja na wakati wa tangazo la hivi majuzi la Israel la kutanua kampeni yake ya kijeshi ukanda wa Gaza. Na kuna wasiwasi kwamba kwa kadri Marekani inapochagua kukaa kimya kuhusiana na mipango ya kijeshi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza, ndio kadri Israel itaendelea kufanya hivyo. Kwa nini Marekani imechagua kukaa kimya na inalenga kufanikisha nini, Profesa Monda?
Nadhani kwa visingizio viwili, Marekani imekaa kimya, na kukaa kimya kwa Marekani kwa Israel ni ishara ya kwamba Marekani inaiunga mkono. Na la pili ni kwamba Marekani imekaa kimya kwa sababu wa Republican hususan wale wa mrengo wa kulia na vikundi vya kievangelisti hususan kwenye chama cha Republican walio na ushawishi mkubwa wangependa operesheni hii iendelezwe kwa sababu wanaunganisha siasa za Mashariki ya Kati na falsafa zao za kievangelisti za kidini, na pia ndiposa zinaishawishi serikali ya Marekani na Donald Trump kutoshutumu mwongozo huu wa kijeshi wa Israel. Lakini pia Marekani imekaa kimya kwa sababu inaona ya kwamba Israel imefanikiwa sana kijeshi, sio tu kule Gaza, lakini pia vile imeibana Hezbollah na Iran. Na najua vile Donald Trump alivyo pia kuwa akipiga kampeni zake, alisema ya kwamba Marekani lazima ikae kidete, na walikuwa wakishutumu Joe Biden kwa sababu alikuwa pengine wakati mwingine anaikosoa Israel.
Asante Bwana Abdul Fatah Musa, kulikuwa na matumaini ya kufikiwa makubaliano kabla ya hili tangazo la hivi majuzi la kutaka kukamata mji wa Gaza na kwa hakika ukanda mzima wa Gaza. Tayari kulikuwa na mapendekezo ikiwemo kutoka Marekani ya kusitishwa vita kwa muda wa siku 60, na pendekezo hili lilitolewa na rais wa Marekani Donald Trump, na mwenyewe alisema wakati ule kwamba ilikuwa bado siku chache tu Israel na Hamas zingefikia makubaliano na usitishaji mapigano ukapatikana. Hilo halijatokea. Nini kimekwamisha, Bwana Abdul Fatah?
Tatizo la kushindwa kufikia muafaka wa kusimamisha vita hasa ni msimamo binafsi wa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, na zaidi mashinikizo ambayo yeye amekuwa anayapata kwa mawaziri wake wenye misimamo mikali wa serikali ya mrengo wa kulia, yaani Smotrich na vile vile Ben Gvir. Suala la msingi ni kwamba Netanyahu hayuko tayari kwa namna yoyote ile kukomesha vita hivi, na hayuko tayari kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba Wapalestina wanabakia Gaza. Tumesikia serikali yake imefika hata kutaka kuwarubuni Wapalestina kwa mamilioni ya dola, Wapalestina wawe tayari kuondoka katika ardhi yao, lakini Wapalestina walio wengi hadi sasa hawajawa tayari kuondoka katika ardhi yao. Na hili ni jambo ambalo ningependa kuliashiria, na hii hoja ambayo Bwana Makakala ameelezea kusema kwamba Hamas haina uungaji mkono isipokuwa wa 5% ya Wapalestina wa Gaza, kwa sababu mtu yote anaweza akajiuliza kwamba kama Hamas ingekuwa inaungwa mkono na 5% ya Wapalestina wa Gaza, tayari sasa hivi Wapalestina hao wangekuwa wameshaitosa Hamas, wakaweza kujulikana hawa mateka wanaokamatwa wako wapi na wakaweza kukombolewa, na wangeweza kujulikana pia ni wapi Hamas waliosalia wapo na silaha zao wakaweza kumalizwa. Lakini bila shaka kila mtu anajua kwamba Wapalestina walio wengi msimamo wao ni wa kutetea kubaki katika ardhi yao, msimamo wao ni kuwa tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya kubakisha jina la ardhi yao na kuweza kuwa na taifa lao. Na ni kwa sababu hiyo ndio maana Israel iliwahi kutangaza hivyo hata wakati vita vilipoanzishwa kwamba watu wote wa Gaza kwa uwawa na wahisi kwamba ni sawa sawa na Hamas na wana haki ya kushambuliwa, kuuawa na kuwekwa na njaa.
Lakini Bwana Abdul Fatah Musa, tafadhali, kabla hujasonga mbele, maelezo ya Israel yako wazi kabisa. Inachosema ni kwamba haitaki kundi la Hamas liendelee kutawala ukanda wa Gaza. Kwa nini? Kwa sababu kundi hili limehusika kuwaua Waisraeli 1200 na wanashuku kwamba litaendelea kufanya hivyo kwa kadri litavyoendelea kubaki madarakani. Kwa taifa lolote ambalo limepata pigo la namna hiyo, nadhani hoja hii ya kutaka kundi lililohusika kufanya mauaji liangamizwe na mateka wanaoshikiliwa na kundi hilo waachiliwe ni malengo na hoja ya msingi, Bwana Abdul Fatah.
Bwana Mwenyekiti, Hamas imetangaza mara kadhaa kwamba suala la uongozi wa kisiasa halina nguvu yoyote kwa upande wake. Hamas imeshatangaza rasmi na hadharani kwamba iko tayari kukabidhi mamlaka ya kisiasa ya Gaza kwa utawala wowote utakaoridhiwa na Wapalestina. Kwa hivyo hoja ya kusema kwamba lengo ni kutaka Hamas isiongoze Gaza, hiyo ni hoja ambayo haina mashiko yoyote, kusema kwamba Hamas inang'ang'ania utawala. Kwa hivyo hiyo ni hoja ambayo haina mashiko, kwa sababu Hamas imetangaza wazi wazi kwamba iko tayari kuondoka katika utawala wa kisiasa wa Gaza. Pengine kitu ambacho Hamas imekataa kukubaliana nacho ni suala la kuambiwa kwamba wakabidhi silaha na waondoke moja kwa moja Gaza, kwa sababu unaposema kwamba Hamas waondoke moja kwa moja Gaza, Hamas ni moja ya makundi ya Wapalestina yanayopigania ardhi ya Palestina. Ni sawa sawa na mtu mathalan umwambie kwamba Taliban waondoke Afghanistan, ni kichekesho. Huwezi kuambia Taliban waondoke Afghanistan kwa sababu kundi la Taliban ni sehemu ya jamii ya Afghanistan, na kwa hivyo Hamas nao pia ni sehemu ya jamii ya Wapalestina. Unaweza ukasema kwamba Hamas wasishike hatamu za uongozi na Hamas wamelikubali hilo, lakini huwezi kusema kwamba kila anayeunga mkono Hamas aondoke katika ardhi ya Gaza.
Bwana Makakala, unataka kuingia hapo, unasemaje kuhusiana na hoja ambazo Bwana Abdul Fatah Musa anazitoa na msingi wa hoja za Israel kwenye vita inayoviendeleza? Ni kwa hakika kwamba baada ya miezi 22 inaonyesha Israel haijafanikiwa kutimiza malengo yake ya vita, na inasisitiza kwamba itaendelea kuchukua hatua mpaka malengo yake yatakapotimia. Unaona uwezekano wa hilo kufanikiwa na itachukua muda gani kwa tathmini yako, Bwana Makakala?
Siwezi kusema kwa uhakika itachukua muda gani. Najua kwamba kwa kile ambacho Israeli imekuwa ikipanga, waziri mkuu wa Israel alisema kwamba wanataka kumobilize askari kama 400,000 kwa ajili ya operation hiyo ambayo itakuwa operation ya kama miezi miwili na kadhalika. Ukiangalia kile ambacho Hamas alikuwa amekifanya katika ukanda wa Gaza, utaona kwamba kuna zile tunnels zaidi ya kilomita 500 ambazo kuna ni kama mahandaki, sehemu ya kuingilia kwenye hizo tunnels zaidi ya 50,000. Kwa kuna sehemu kubwa sana ya Gaza ambayo kimsingi imezungukwa na hayo mahandaki. Ili Israeli aweze kumalizia kazi ya kuwaondoa Hamas katika Gaza ni kazi ambayo sio nyepesi, na kwa hakika ndio maana inawagawa watu wa Israeli wao wenyewe, kwa sababu wanajua kwamba askari wao wengi watakufa pengine kwa mamia, wakitarajia kwamba okay, unakwenda wanakufa askari mamia kwa ajili ya kuokoa mateka kama 20 na wengineo na kadhalika. Lakini kuhusu mkakati wa Israeli kwa kile ambacho nakifanya Gaza, huu sio mkakati mpya. Jambo la kwanza ni kuitenganisha Hamas na jamii ya Wapalestina kwa ujumla. Ni mkakati ambao umewahi kutumika katika nchi nyingine, umewahi kutumika Ugiriki, umewahi kutumika Colombia walipokuwa wanapambana na kundi lao la FARC. Na pili, kuzuia kundi la Hamas kuendelea kupata zana za kivita au supplies zozote ambazo zitaendelea kuiendeleza na kadhalika. Kwa kile ambacho Israel anakifanya sasa hivi, mkakati huo pamoja na kwamba tunajua kwamba utagharimu sana maisha ya watu katika mji wa Gaza, utagharimu sana maisha ya watu kwa askari na kadhalika, lakini ni mwendelezo wa kile ambacho nilikiita mwanzoni kwamba ni the logic of war.
Profesa Monda, wakati mzozo huu unaendelea na kwa hakika hauna ishara kwamba unaweza kumalizika hivi hivi karibuni kutokana na matumaini, kila matumaini yanapopatikana yanapotea, limezuka hili wimbi jipya ambalo niliuliza mwanzo la nchi za magharibi ambazo kwa miaka mingi zimekuwa hazikuchukua hatua za kuitambua Palestina kama dola huru. Sasa zinatangaza kuitambua Palestina kuwa dola huru chini ya lile suluhisho la kimataifa la mataifa mawili kwamba liweko dola la Israel na liundwe dola jipya la Palestina. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili shinikizo jipya hasa kutoka nchi za magharibi, Profesa?
Nadhani ni mwamko mpya na ni mwelekeo mpya kwa madola ya magharibi, isipokuwa haijaungwa mkono na Marekani. Na nadhani ni kwa sababu mataifa ya magharibi wengi ambao wamekuwa washirika wa Israel wameona ya kwamba serikali hii ya Netanyahu ina misimamo ya kuangamiza ile ndoto ya kuwa na dola ya Kipalestina, ya kwamba falsafa ya kisiasa na kijeshi za serikali ya Israel zipo kwenye mrengo wa kulia zaidi, na msimamo wa Israel na serikali ya Netanyahu kwa wakati huu haiwezi kutatua mzozo wa Mashariki ya Kati. Kwa hivyo nadhani Israeli ikiendelea na msimamo wake wa kijeshi utapata washirika zaidi, hususan madola ya magharibi ya Ulaya yakipendekeza kuitambua dola la Wapalestina, kwa sababu kwa wakati huu inaonekana ya kwamba kila kukicha ndoto hii inaendelea kubanwa. Hata wakati huu tukiamua kweli kuwe na amani ya Mashariki ya Kati, kuwe na makubaliano, itabidi turudi kwenye mipaka ya 67, kwa sababu walowezi wamenyakua ardhi kubwa za Wapalestina na wanaendeleza nafsi hiyo kwa operesheni hii ambayo Israeli inaifuatilia. Kwa hivyo mimi naangazia ni mwamko mpya na vile serikali ya Netanyahu vile itaendeleza itikadi hizi za mrengo wa kulia, nadhani utapata washirika wengine wengi ambao wataendelea kuitambua dola hii ya Kipalestina. Na itakuwa mwamko wa kidiplomasia, lakini vile itatekelezwa kwenye ardhi ya Mashariki ya Kati tena itakuwa tena ni swali nyingine.
Tunaelekea mwisho mwisho wa mjadala wetu, Abdul Fatah Musa hapo mjini Tehran. Ulimwengu unaweza kufanya nini? Kwa sababu kuna hisia kuwa kwa kadri Marekani haisemi chochote, kwa maana kwa kuishinikiza serikali ya Israel iachane na mipango yake ya kijeshi ukanda wa Gaza, mataifa mengine yote ikiwemo ya Ulaya ambayo ni washirika pia wa Marekani, hata yakisema Israel pengine haitosikiliza. Kuna la kufanywa kwenye mzozo wa Gaza na walimwengu kwa kadri Marekani haishinikizi serikali ya Israel, Bwana Abdul Fatah?
Walimwengu kama walimwengu wameonyesha msimamo wao kupitia njia mbalimbali. Kumeanzishwa harakati za kususia Israel ambazo zimepigwa kelele na madola ya magharibi, yani ya kususia kununua bidhaa za Israel, kuzitenga taasisi za Israel na asasi mbalimbali za kimataifa za kiraia za haki za binadamu Kumekuwepo na msimamo wa maandamano katika vyuo vikuu hasa katika nchi za magharibi kama Marekani. Kumekuwepo na hatua za wanadiplomasia hata Marekani kwenyewe ambao wameamua kujiuzulu nyadhifa zao kulalamikia uungaji mkono usio na mantiki wa Marekani kwa Israel, na hatua nyingine mbalimbali zimekuwa zikichukuliwa kimataifa kupigia kelele suala hili na vile vile kuunga mkono haki ya Wapalestina kuwa na taifa la uhuru. Lakini kiini hasa cha tatizo ni kushindwa jamii ya kimataifa kuiwekea vikwazo Israel. Watu wengi hawatambui kwamba nchi nyingi za Ulaya zingali zinafanya biashara ya silaha na Israel. Suala ni kwamba jamii ya kimataifa kama haitochukua hatua za kivitendo, hili suala la kutambua nchi ya Palestina ni hatua ya kidiplomasia kama anavyosema Bwana Makakala kwamba ni alama tu, ni kitu symbolic, si kitu ambacho utaweza kusema kwamba kweli kinaweza kuwa na taathira ya maana kuhakikisha kwamba jinai za Israel na mauaji ya kimbari inayofanya katika ukanda wa Gaza yataweza kukomeshwa na kweli nchi huru ya Palestina itaweza kuundwa katika mipaka ya mwaka 1967.
Tunaelekea mwisho mwisho, nitauliza nitataka kupata mtazamo wenu wa mwisho kwa wachangiaji wangu wawili, Bwana Makakala na Profesa Monda. Nataka niulize swali ambalo kusema kweli limeshaulizwa mara chungu nzima na kwa miaka mingi iliyopita. Nini kinaweza kumaliza mzozo wa Israel na wa Palestina? Nikianza nawe Bwana Makakala, unakubaliana na hii fikra ya jumuiya ya kimataifa kwamba mzozo huu unaweza kumalizwa kwa kuundwa madola mawili, Palestina na Israel? Alafu nitakuja kwa Profesa Monda kwa kifupi sana.
Asante sana. Mimi ninachukulia dhana ya kuundwa kwa kile kinachoitwa the two state solution kwamba ni dhana ya kufikirika, kwamba ni jambo ambalo
Suluhisho la mataifa mawili eh?
pengine ni jambo ambalo lilikuwa ni jema wakati ambapo Umoja wa Mataifa unafanya maamuzi yake mwaka 47, pengine hadi mwaka 67 ilikuwa ni jambo jema, pengine wakati wa Oslo Accords mwaka 1993 ilikuwa ni jambo jema, lakini sasa hivi ukiangalia hali halisi kwenye, nasema the reality on the ground imebadilika kabisa. Sioni jinsi gani ambavyo mataifa haya mawili yanaweza kukaa pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tunapaswa tutoke kwenye nadharia za zamani, itikadi za zamani na namna ya zamani ya kufikiria, ambapo hata nikiwasikiliza wataalam na baadhi ya Wapalestina wenyewe, mmojawapo ambaye alikuwa ameshikwa tokea wakati wa vita vya Intifada, ameachiliwa karibuni hapa, anasema kabisa kwamba kila ambacho tumekuwa tukifanya kimefeli. Tumejaribu vita tumefeli, tumejaribu hiki tumefeli. Anasema nyenzo zote zimefeli, inatulazimu sasa hivi tuanze kufikiri kwa namna ya tofauti. Mimi kwa nadhari yangu nafikiri kwamba ni wakati ambapo dunia ianze kufikiria kuhusu mtazamo wa kuwa na dola moja ambayo litakaa katika eneo hilo. Itakuwa na sura gani sijui, lakini tukiweza kupata suluhisho namna hiyo tunaweza tukafanikisha kuondoa uhasimu tunaouona katika Mashariki ya Kati.
Profesa Monda.
Nadhani mtafutaji hachoki, mtafutaji hachoki. Mbarika hizi za kisiasa tuliziona kule Bosnia, Yugoslavia, kulikuwa na suluhu kule, tuliona kati ya India na Pakistan na Bangladesh baadaye kwa na suluhu. Tumekuwa na hizo shida East Timor, kumekuwa na suluhu, na pia Afrika Kusini. Kwa hivyo ile ndoto haiwezi kufa. Kilicho muhimu ni kwamba tusisitize kuboresha miundombinu za kidiplomasia ili kuweza kupatikana kwa suluhu, manake mbarika hii haiwezi kuendelea miaka mikaka.
Abdul Fattah, unataka kusema kwa sekunde 30 kwa kumalizia?
Mimi nadhani suala hili kuweza kutatulika tukiangalia njia ya kati na kati kama alivyosema Bwana Makakala, katika hali ya uhalisia na dhana, kwa sababu mimi ninavyoamini kwamba hakuna nia ya dhati ya kutaka Wapalestina wawe na nchi yao. Huo ndio mtazamo wangu mimi. Ikiwa jamii ya kimataifa kwa ujumla wake itataka kweli Wapalestina wawe na nchi yao, hilo ni jambo ambalo linawezekana, lakini hiyo nia hasa haipo. Naamini kwamba hizi fikra za kwamba Wapalestina watawanywa katika nchi za Kiarabu na katika eneo la ardhi yao kuwepo na nchi moja tu ya Kiyahudi inayoitwa Israel ni jambo ambalo kama Wapalestina wenyewe wataweza kulitamka leo kwamba wako radhi nalo, dunia nzima ya magharibi na dunia kwa sehemu kubwa sana, hata baadhi ya nchi za Kiarabu itashusha pumzi na italifurahia suala hilo, kwa sababu zenyewe zinajua kwamba kuchukua uamuzi wa kupatikana haki ya Wapalestina una gharama, na zote hizo pande hizo za magharibi na pande za nchi za Kiarabu haziko tayari kulipia gharama hiyo kuhakikisha Wapalestina wanapata haki yao.
Asante sana Abdul Fatah Musa. Msikilizaji, ndio tunafikia mwisho wa kipindi cha maoni mbele ya meza ya duara kutoka hapa mjini Bonn. Leo tulikuwa tumeweka kwenye mizani uamuzi wa serikali ya Israeli wa kutanua kampeni yake ya kijeshi kwenye ukanda wa Gaza kupitia tangazo la kutaka kuukamata mji mkubwa zaidi wa ukanda huo wa Gaza City. Hapa mezani niliwaalika kutoka mji wa mwambao bahari ya Hindi wa Malindi huko nchini Kenya, Profesa David Monda, mhadhiri wa chuo kikuu cha mji wa New York, yuko huko nchini Kenya kwa mapumziko ya majira ya kiangazi. Kutoka mji wa kibiashara wa Dar es Salaam, Tanzania, nilimkaribisha Bwana Charles Makakala. Yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na huandika makala kwenye magazeti ya nchi hiyo. Na kwenye mji mkuu wa Iran, Tehran, tulikuwa naye Bwana Abdel Fatah Musa, mwandishi habari wa kimataifa na mtu anayezifuatilia kwa karibu sana siasa za eneo la Mashariki ya Kati. Mwenyekiti hapa mjini Bonn nilikuwa mimi Rashid Chilumba. Hadi wakati mwingine na kwageni, kwaherini.